Brother Ghost, kuna mchizi mmoja kitaa alimpenda bibia mmoja, wakaishi fresh na wakajaliwa kupata mtoto mmoja. Mchizi akaona haitoshi, ikabidi apambane bibia apate sehemu ya kumuingizia pesa, na kweli mchizi alifanikisha. Ila kinakuja kitu ambacho kinanifanya niamini kuwa mwanamke hawazi kesho yake, ila yeye anaangalia leo yake tu. Baada ya yule bibia kuona anashika shilingi, akaanza kumchukulia poa mchizi na ndombolo zikawa nyingi, na bibia akataka waachane, na mchizi akaona sio swala, japo pisi aliipenda. Mchizi akapita kulia, bibia akapita kushoto, na mchizi hakutaka kuforce shari mbeleni waje kupotezeana muda au kuja kumwagana damu. Kwa hiyo baada ya hiki kisanga kidogo kimepelekea mpaka hivi sasa mchizi hamuamini mwanamke yeyote yule, au sio? Yani kwa kifupi, mchizi haeleweki kama ni chanya au hasi. Hii tungo tata. Na hii inatoa funzo kwa kuwa kwenye maisha mwanadamu huwa anapenda mara moja na kupendwa mara moja tu. Ukisema utafuta upendo mwingine, huo utakuwa sio upendo, ni michoresho tu. Ghost, wape elimu vijana wajue sasa hivi tupo dunia gani. Elimu imefika, lakini kwa motisha tu kwenye hilo ni kwamba wapo wanaume pia wanapitia tabia kama hizo, yani wanakuwa ndo watendaji wa kosa ambalo bibie kalifanya kwenye ile movie.